Mshangao baada ya afisa mmoja wa polisi kudaiwa kuwashambulia watu wanne kwa risasi katika klabu moja jijini humo. Duru zinasema afisa huyo alipandwa na mori baada ya tofauti kuibuka kuhusu bili ya shilingi 13,000, hamaki ya afisa huyo ikisababisha mauaji ya mtu mmoja.
Saa 8 usiku wakati marisasi yalisikika upande wa Vegas Club. Officers wetu waliweza kwenda upande huo kutathmini hali ni nini imetokea. Kufika hapo ndo wakapata officer wetu mmoja akiwa amepiga marisasi na watu wanne walikuwa wamepigwa risasi. Mmoja alikimbizwa kwa hospitali. One waiter by the name Ann was immediately rushed to the hospital and pronounced dead on arrival.
Tukaenda tukamwongelesha, tukamwambia hapa ni kazi ya wenyewe. Kama umenunua drinks, juu alikuwa amelewa. Kama umenunua drinks na unasumbua, hiyo si poa. So kile unafanye, wewe fanya nini? Wewe beba drinks zako utoke uende. Akakataa. Akakataa kabisa. So kukataa akarudi nyuma. So sisi tunajua maybe anataka kutoka. So mimi ndio nilikuwa mbele. Ile nikidhani sasa tumchukue tuende. Akatoa bunduki, akaicock na akanipiga kwa tumbo. Ya kwanza pap, ya pili akanipiga ingine kwa side. So hata nashangaa, yani ilikuwa tu Mungu, sijui hata nimesurvive saa hii. Akaanza kupiga. So mimi hapo nikachanganyikiwa, nikaenda nikaanguka huko mbele. Akaanza kupiga, akapiga, akapiga. Hiyo ndo part mimi naweza kumbuka.
Naam, naona mashabiki wa runinga ya Look Up wameendelea kuchangamka.